Okay, kwenye last video tuliweza kuongelea tukafungua kozi yetu kwa kuweza kujua jinsi ya kuweza kudownload application hii ya Binance, jinsi ya kusign up na jinsi ya kuweka identity verification. Kwa kama bado hujafanya vitu hivyo au bado hujajua, tafadhali angalia video iliyopita, nimekuwekea hapo juu, unaweza ukaclick hapo ili uweze ukaiangalia kwanza kabla hujaingia kwenye video hii, ili uweze ukaelewa pale ambapo sisi tunaendelea katika video hii. Kwa karibu tuweze tukaendelea katika kujifunza. So last session tuliweza kuongelea jinsi ya kuweza kusign up na kuweza kufanya identity verification. So kama bado hujafanya hicho, unaweza ukafanya and you can wait for some hours ili uweze kuverify account yako. Kwa sababu mimi nina account moja ambayo nimesha verify kwa kutumia NIDA yangu, so I'll have to use the same account ambayo ndio hii. Ukiangalia hapa hivi kwa juu kulia, unaweza kuona imeshaandikwa kwa imeshakuwa verified. Kuweza kutrade kwa kutumia Binance, we'll have to change na kuweza kuingia katika Binance Pro. Ukiangalia hapo kwa chini imeandikwa Binance Pro. Hii account ambayo tupo yenyewe ni Binance Lite, ndo unaiangalia iko kwa design kama hii. Nimeweza kuziba hapo juu, nimeweka stars ili usiweze kuona total balance. It's for privacy issues, lakini sio mbaya. So hii ambayo tunaiona hapa hivi ni Binance Lite. So kwa ajili yetu sisi kuweza kuendelea kutumia, tunatakiwa tuingie katika Binance Pro. So uta click hapa kwenye Binance Pro niweze kuiwasha, na ukiingia katika Binance Pro inafanana hivi. Kwa juu utaona kuna total balance and this is for 2023. Kwa hapo kwa juu utaona kuna total balance na pamoja na some other details, services ambazo zinakuwepo unaziona zinakuwa hapa. Hapa hivi kwa chini utaona kuna kitu kinaitwa P2P trading, tutakiona pia na chenyewe. And kuna sehemu ya kubuy with USD, deposit USD. Na ukishuka chini utaangalia utakutana na cryptocurrencies mbalimbali. Kwa kama bado hujasoma kuhusiana na cryptocurrencies, tafadhali pitia uweze ukajua cryptocurrencies mbalimbali na zinafananaje. Okay? So hapo utakutana na hivyo. Kwa chini kabisa utaona kuna home. Kwa hiyo hapa tulipo ni home. Kuna markets iko kwa pembeni hapa. Okay? And kuna trade, hii ni kwa ajili ya spot trading, tutajifunza pia. Lakini pia kuna futures, hii ni futures trading, tutajifunza pia mbeleni. Lakini pia kuna wallet huku pembeni. Hii ni wallet yako inakuonyesha your total assets ambazo unazo wewe mwenyewe. Kwa hiyo overview yako itakuonyesha hapa total balance in BTC pamoja na US dollars, itakuonyesha kwa chini hapo. Kwa hiyo wallets ambazo zipo kwenye portfolio yako utakuta kuna spot market, kuna spot wallet, kuna isolated margin funding, cross margin, USD M futures, coin M futures, and options, rebalancing board, DeFi wallet pamoja na third party account, kama utakuwa na third party account ambayo umeweza kuilink na Binance account yako. So kwenye spot wallet hapa ndo utakutana na zile coins zako ambazo utakuwa umeziweka humu ndani. Sasa tunawezaje kuziweka hizo coin husika? Ndo tunakuja kwenye section inaitwa deposit. Kwa ukiangalia hapa hivi kwa chini kuna section imeandikwa deposit, so you'll have to click hapo kwenye nini? Kwenye deposit. Ukisha click deposit, utaona kuna section mbili, kuna crypto pamoja na cash. So kwenye cash kuna list ya currencies za kidunia ambazo zipo. Obviously Tanzania shillings haipo, kwa hiyo sisi tunatumia USD ndo ambayo it's a worldwide, naweza nikasema worldwide currency ambayo ni vyepesi zaidi kuitumia. Lakini sisi sasa tunataka tu deposit nini? Cryptocurrencies. So cryptocurrencies kwa juu hapa, kama ume update application yako utaona kuna BTC, Ethereum, USDT, BNB pamoja na BUSD. Hizo ndo trending coins, ambayo BTC ni Bitcoin, ETH ni Ethereum, USDT hii ni Tether US dollar pamoja na BNB ambayo ni Binance Coin na BUSD hiyo ambayo ni coin na yenyewe ni stable coin inaitwa BUSD. So let's assume tunataka tu deposit labda tuseme USDT, tuta click hapo kwenye USDT, au usipoiona hapo, kabla sijafika hapo unaweza uka search hapa juu. Sawa, una search coin husika ambayo unataka deposit. Kwa sisi tunataka deposit USDT, utaandika USDT, Tether USD, itakuja hapo. So baada ya hapo sasa kuna kitu kinaitwa choose network. Choose network ni video ambayo inafuata baada ya hii hapa. So Nitaiweka pamoja na link hapa juu kwenye description. I mean kwa hapa juu utaona kuna section nimekuwekea kwa ajili ya kuweza kuclick ili uweze ukachoose network ya kwako, uweze ukajifunza jinsi ya kuchoose network nzuri kwa ajili ya kufanya nini, transfer zako. So that's a video ambayo itakuja next ili tuweze kufanya nini, kuelewana. Asante kwa kuangalia video hii na tafadhali bonyeza subscribe button hapo chini ili tuweze kuendelea kujifunza katika lesson hii na kozi hii. Video zitakuwa fupi fupi ili muweze mkaelewa na kuweza kuendelea pamoja na mimi, na niwatakie usomaji mwema. Asante.